Kutokana na meseji nyingi sana tulizozipata sehemu tofauti tofauti katika mitandao yetu ya kijamii na wengine kutafuta kwa namba zetu za simu na kutuomba ushauri, hasa wafugaji wageni au wapya wanaoanza, kwamba waanzaje mradi wa kuku. Karibu Kuku Chapchap, sehemu pekee utakayoweza kupata mafunzo au masomo, changamoto pamoja na mbinu mbalimbali zitakazokufanya ufuge bila changamoto zozote zile na kufurahia ufugaji wako wa kuku kwa ujumla. Ungana na mimi leo Neema Isaya ili tujifunze ni namna gani unaweza kufuata hatua 5 za kufuata ili kuanzisha mradi wa kuku. Zifuatazo ni hatua sahihi za kufuata ili kuwa na mradi endelevu wa kuku. 1. Jenga banda la kufugia kuku wako. Kabla ya kufanya kitu chochote, hakikisha umejenga banda au umepata nyumba ambapo mradi wako wa kuku utajengwa. Ukubwa wa banda utategemea na wingi wa kuku wako, uwezo wa kifedha, malengo ya uwekezaji, urahisi wa upatikanaji wa bidhaa. Ukishajenga banda au kujihakikishia kwamba kuku wako watakaa wapi, fuata hatua hizi. 2. Tafuta vifaranga au mayai na utotoresha au kununua kuku wa rika yoyote ile utakaopendelea kulingana na uwezo wako wa kifedha, pia kuzingatia banda ulilolijenga. Kiusahihi zaidi ni vyema kununua vifaranga au mayai ya kutotoresha kutoka shamba uliloliamini kuliko kununua kuku wakubwa. 3. Hakikisha unao uwezo au umefanya makadirio ya kuhudumia mradi hasa kwa miezi 5 ya kwanza kabla ya kuku kuanza kutaga, kwa wale wafugaji wa kuku kwa ajili ya kutaga. Hii itakusaidia sana kuepusha kasumba ya kukwama katikati ya mradi na kujikuta umeuza kuku kwa kushindwa kuwalisha. Anzisha kidogo unachokiweza. 4. Pambana kwa kadri uwezavyo kupunguza kesi za magonjwa bandani, na hii utafanikiwa sana kwa usafi, chanjo, biosecurity, viumbe hai salama, lishe bora pamoja na vitamins. 5. Tafuta masoko ya bidhaa zako. Pambana kutafuta wateja wapya uwezavyo. Hawa ndio huleta msukumo wa kutanua mradi wako. Zingatia haya pia, kwani nayo ni muhimu. Uwe na pesa ya dharura, uwe na mtaalamu au mfugaji mzoefu kufuatilia mradi wako. Upende sana mradi wako binafsi. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa, hasa kwa kesi za magonjwa au vifo vikitokea. Naomba nikazie kitu kimoja hapa. Mradi wa kuku sio lele mama. Usione mwenzako anapata tray zaidi ya 20 kila siku na ukadhani kama ni rahisi kupata hizo tray 20 kwa siku. Ingia kwa umakini na kwa tahadhari. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni na Mungu awabariki.